Yanga yaanza kushusha majembe ya CAF baada ya kutinga makundi ya Kombe la Shirikisho Afrika kwa kuondoa klabu Africain ya Tunisia. Rais wa Yanga Injinia Hersi Said amechimba mkwara mzito akisema wanashusha majembe ya maana kuhakikisha wanafanya vizuri zaidi kimataifa. Kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuwa miongoni mwa watakaosajiliwa kipindi cha dirisha dogo ni kiungo wa Vipers ya Uganda Bobosi Byaruhanga, ni raia wa Uganda, huku dili lake likitajwa kusimamiwa na Mganda mwenzake anayechezea Yanga Khalid Aucho. Yanga ambayo imewaondoa klabu Africain kwa jumla bao 1-0 katika mchezo wa mtoano wa michuano hiyo inayosimamiwa na Shirikisho la Soka Afrika CAF inasubiri draw itakaochezeshwa Jumatano ijayo kuona wanapangwa kundi gani. Injinia Hersi alisema kwa sasa wanasubiri ripoti ya kocha mkuu Nabi ili kujua ni wapi wanapaswa kufanya maboresho kupitia usajili wa majembe mapya, huku akitamba hilo litakamilishwa kabla ya Disemba 31 mwaka huu. Na nukuu maneno yake, kwanza niweke wazi kuwa tunawashukuru mashabiki wetu kwa dua na sala zao wakati tukiwa Tunisia kwa ajili ya mchezo wetu wa marudiano dhidi ya klabu Africain ambao tulifanikiwa kupata matokeo ya ushindi na kutinga hatua makundi ya Kombe la Shirikisho Afrika. Sasa tumerudi kuendeleza kampeni ya kutetea mataji yetu ya michuano ya ndani, lakini tayari tumeongea na kocha Nabi ili kupata ripoti ya maboresho ya kikosi chetu na tunataka kuhakikisha tunapata maboresho hayo kabla ya Disemba 31 mwaka huu ili kuwa tayari na hatua ya makundi. Injinia Hersi alibainisha kwamba katika kipindi hiki ambapo wanasubiri ratiba ya makundi ya Kombe la Shirikisho Afrika ianze Februari mwakani, watahakikisha michuano ya ndani wanaendeleza rekodi nzuri. Muda ni mchache sana, tutajiandaa na mazingatio yetu ni kwenye mashindano ya hapa ndani mpaka mashindano ya kimataifa atakapofika kuanzia Februari 10 mwakani. Yale mapungufu ambayo yametokea kwa sasa tutapata muda wa kuyafanyia kazi na ninaamini kwamba benchi la ufundi kuna maboresho atafanya ili kuwa imara, alisema Injinia Hersi.